Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesafiri kwa treni kwenda China kushiriki katika gwaride kubwa la kijeshi litakalofanyika kwenye uwanja wa kihistoria jijini Beijing. Habari hizi zimetangazwa leo Jumanne, Septemba 2 mwaka 2025 na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini. Kim anatarajiwa kuungana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa China Xi Jinping pamoja na viongozi wengine wa dunia katika tukio hilo la kihistoria. Gwaride hilo limepangwa kuadhimisha miaka 80 tangu Japani ilipojisalimisha rasmi mwishoni mwa vita vya pili vya dunia na hivyo kumaliza mzozo huo mkubwa wa kihistoria. Kwa mujibu wa taarifa, gwaride hilo litadumu kwa takribani dakika 70 ambapo China inatarajiwa kuonyesha silaha zake za kisasa kabisa. Miongoni mwa vifaa hivyo ni pamoja na mamia ya ndege za kivita, vifaru vya kisasa na mifumo ya kuzuia ndege zisizo na rubani. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa muundo mpya wa kijeshi la China kuonyeshwa kwa ukubwa na kwa kikamilifu. Ziara ya Kim nchini China ni tukio la nadra, kwani kiongozi huyo hujitokeza mara chache sana nje ya mipaka ya nchi yake. Safari zake za kimataifa zimekuwa chache, huku mawasiliano yake ya hivi karibuni na viongozi wa dunia yakimhusu zaidi Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye amekutana naye mara mbili tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Katika hali ya kuonyesha mshikamano wa kidiplomasia, Korea Kaskazini siku ya jana Jumatatu ilitoa taarifa ya kuunga mkono matamshi ya Xi Jinping kuhusu haja ya kuwa na utawala bora wa dunia. Taarifa hiyo ilitolewa na makamu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini kupitia tovuti rasmi ya wizara hiyo, ikionyesha matarajio ya kuimarika kwa uhusiano kati ya Pyongyang na Beijing kutokana na masuala hayo ya kidunia. Gwaride hilo linatarajiwa kushirikisha makumi kwa maelfu ya wanajeshi wa China na linatarajiwa kuwa onyesho kubwa la uwezo wa kijeshi wa taifa hilo. Hata hivyo, viongozi wengi wa kimataifa wa Magharibi hawatarajiwi kuhudhuria tukio hilo kutokana na misimamo yao ya kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, mzozo ambao wamechangia kuiweka Urusi vikwazo mbalimbali vya kimataifa. Tukio hili linachukuliwa kwa uzito wa kisiasa, kijeshi na kidiplomasia, likiwa ni sehemu ya kuonyesha ushawishi unaokua kwa ushirikiano kati ya China, Korea Kaskazini na Urusi dhidi ya msimamo wa mataifa ya Magharibi kuhusu masuala ya kimataifa.